According to CBS News, TikTok imesema kuwa inapanga kuufunga mtandao huo nchini Marekani kufikia Januari 19, isipokuwa mahakama ya juu itatengua au kuchelewesha tarehe ya kuanza kutumika kwa sheria inayolenga kulazimisha TikTok kuuzwa na kampuni yake mama kutoka China. TikTok na ByteDance, kampuni yake mama iliyopo nchini China, pamoja na watengenezaji wa maudhui na watumiaji, wanasema sheria hiyo ni ukiukwaji mkubwa wa dhamana ya katiba ya uhuru wa kujieleza. Mara chache ama hata haijawahi kutokea mahakama kukabiliana na kesi ya uhuru wa kujieleza inayohusisha watu wengi kiasi hiki, waliandika mawakili wa watumiaji na watengenezaji maudhui. Taarifa hii inafuatia ikiwa mwishoni mwa mwaka 2024 rais atakayeingia madarakani nchini Marekani Donald Trump aliomba mahakama ya juu kusitisha kuzuia mtandao huo, huku akidai kuwa ni platform inayotoa uhuru wa kujieleza, tofauti na hapo mwanzo alipokuwa madarakani ambapo aliutaka uuzwe ama usitumike katika taifa lake, akidai ni tishio kiusalama. Bado haijafahamika kama mtandao huu ukifungiwa basi itajumuishwa na mitandao mingine iliyo chini ya ByteDance ambayo ina utumiaji wake kwa nchini Marekani kama CapCut app ya kuedit video, Ocean Engine ambayo ni application ya kibiashara na Lemon 8 ambayo hivi karibuni TikTok imekuwa ikiwataka watumiaji kutoka nchini Marekani watumie kama mbadala ikiwa utafungwa rasmi. Hiyo ni SnS Management.